Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu jimbo la Chalinze, naibu waziri wa ardhi.
Kwa jumla katika eneo letu hili tuna mafundi 9. Hatuna sababu ya kuchelewa katika ahadi aliyosema Mheshimiwa Diwani.
Malengo yetu sisi Wanamsolwa au wananchi wa Tanzania, kwanza ni kupunguza umbali ambao vijana wetu wanatembea. Watoto wetu wanatembea umbali mrefu sana kufuata elimu. Lakini pia katika kufuata elimu huko katikati kumetokea mambo mengi sana hapa. Yako mambo ambayo yamepelekea hata baadhi ya mabinti wetu kushindwa kuendelea na shule na hivyo kupelekea mambo mengi katika jamii yetu kuharibika. Lakini sio hicho, vijana wengi hapo tumewakamata uchawi. Hasa vijana wa bodaboda wanaambiwa ndio mabingwa wa kuharibu mabinti. Lakini mazingira yenyewe ambayo yalikuwa yametengenezwa ni mazingira ambayo yanashawishi kuingiza watu katika mambo yasiyofaa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu, jemedali wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tulipoondoka na wazo la kwenda kumshawishi Mheshimiwa Rais atupe pesa kwa ajili ya uanzishwaji wa shule hii, alikuwa mwepesi kutukubalia na kutoa pesa, na leo hii tunaenda kuona ndoto yetu inakwenda kutimia. Mama Samia oye! Vijana wetu wanakwenda kupatiwa shule ya kisasa kabisa. Huu ni kielelezo cha kuonyesha kwamba Tanzania yenu au nchi yetu inaongozwa na mtu mwenye maono ambayo yanaelekea kutafsiri vilio vya walio wengi katika jicho la karibu zaidi. Haya yote yanafanikishwa kwa sababu ya umoja na mshikamano tulionao. Wito wangu kwenu wananchi wenzangu ni tuendelee kushikamana katika fimbo hii ya maendeleo, na maendeleo yatatufikisha wote.